La Arusha tunajitahidi kwa mambo mengi. Kwa mfano kwenye matokeo ya shule za msingi kwa darasa la saba mwaka 2020, jiji la Arusha limefanya vizuri sana. Kwa mkoa wetu tulikuwa wa kwanza, lakini niseme pia kwa kitaifa pia tulikuwa wa kwanza. Na kwa matokeo ya kidato cha pili kitaifa tulikuwa nafasi ya 8, ambapo ufaulu ulifanyika kwa asilimia 97.2. Kidato cha 4 tulikuwa nafasi ya 47 mpaka kwa mwaka uliopita mpaka nafasi ya 20 kwa mwaka wa 2020, na tulifaulu kwa ufaulu wa asilimia 89.7. Kwa hiyo huu ni ufaulu mkubwa sana. Na kwa upande wa kidato cha sita ufaulu wetu umepanda kutoka asilimia 97.4 hadi kufika asilimia 99.8. Kwa hiyo tunafanya vizuri kwenye nyanja ya elimu. Lakini upande wa mipango miji pia jiji la Arusha tunaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa stendi kuu ya mabasi yanayotoka mikoani, ambako jiji letu limetenga eneo la ekari 30 kule eneo la Bondeni City kwa ajili ya kujenga stendi mpya, stendi ya kisasa, stendi ambayo inaweza ika accommodate magari mengi, kwa sababu stendi tulionayo pia kwa sasa hivi ni ndogo na mji wetu unakuwa kwa kasi. Kwa hiyo hilo tunaendelea nayo na ujenzi unaweza kuanza wakati wowote. Lakini pia upande wa mipango mji tumejitahidi sana kutoa vibali vya ujenzi. Kwa sasa hivi hakuna ujenzi holela unaoendelea. Jiji la Arusha tunataka kuona mji wetu unafanana na ile miji ya kimataifa. Alivyokuja hapa aliyekuwa rais wa Amerika Bwana Bill Clinton miaka hiyo, na waandishi wa habari, na kumbuka nyinyi wenyewe mlimuuliza kwamba unasema nini kuhusu Arusha. Alisema Arusha anaiona kama Geneva ya Afrika. Kwa hiyo watu wa mipango miji, mimi niwape hongera sana chini ya mwenyekiti Naboth Silasi, wanajitahidi sana kuhakikisha mji unajengwa kisasa, mji unajenga kiustaarabu. Niseme pia vyanzo vya mabonde na mito kwa pamoja tuna mkakati wa kufanya maboresho makubwa. Kwa mfano tuna bonde la mto Naura, tuna bonde la mto Temi, tuna mlima Suye. Maeneo yote haya tunataka tuyabadilishe yawe maeneo ya kitalii. Lakini upande wa afya pia tunajenga jengo la kisasa kabisa kwenye hospitali yetu ya wilaya kule Njiro kwa ajili ya wagonjwa wa nje OPD. Jengo hilo likikamilika, maana yake hospitali yetu ya wilaya itakuwa na hadhi ya kuweza kuwa accommodate watalii ambao wanakuja, na katika jengo hilo kutakuwa na eneo la kutua ndege aina ya helikopta kwenye paa lake pale juu. Maana yetu ni kwamba tunapokuwa na jengo kama hilo, ikitokea mtalii akapata tatizo kule porini, anaweza akaletwa na helikopta moja kwa moja akatua pale, alafu akapewa matibabu. Kwa hiyo hii maana yake tunaifanya jiji la Arusha sasa kuwa Geneva Africa kweli kweli. Lakini pia tunajenga vituo vitatu vya afya kuhakikisha kwamba matibabu yanawasogelea watu wetu. Lakini kwa upande wa maendeleo ya jamii tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 2.6 kupitia mradi wa TASAF, ambako hela hizi zitalenga kaya masikini, kuwasaidia wananchi masikini wa jiji la Arusha. Na kwa upande wa mapato yetu ya ndani pia huwa tunatenga asilimia 10 ili tuirudishe kwa jamii katika mfumo wa kuwakopesha akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Tayari tumeshatumia zaidi ya shilingi milioni 560 katika awamu ya kwanza, na pesa zilizobaki pia tutaendelea kuzitoa kuhakikisha wananchi wetu wananufaika kiuchumi. Na upande wa barabara pia, kwa maana ya miundombinu, jiji la Arusha tumetenga pesa kwa ajili ya kuweka taa za barabarani kwenye hii eneo la CBD, Central Business District, ili kwamba mji wetu wakati wa usiku uwe unawaka na kusiwe na giza kwenye vichochoro mbalimbali. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi niwaambie kwamba jiji la Arusha tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunawaletea wananchi wetu maendeleo ya kutosha. Lakini mimi nichukue pia nafasi hii kuwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari, mnafanya kazi nzuri, kazi ya kuwahabarisha wananchi na kuwapelekea habari iliyo sahihi.
Ni washauri pia, mnapotoa habari zenu hakikisheni kwamba mnatoa habari ambazo zimekuwa balance, msitoe habari ya upande mmoja. Hii itatusaidia sote kwa pamoja tupate uelewa wa pamoja. Lakini niwashukuru watu wa jiji la Arusha kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele katika kulipa kodi mbalimbali za jiji la Arusha. Na mimi au jiji la Arusha tunasema kulipa kodi ni uzalendo. Tulipe kodi kwa maendeleo ya jiji la Arusha. Na niwashukuru sana waheshimiwa madiwani pia nao wamefanya kazi nzuri ya kusimamia hilo. Mkurugenzi wetu wa jiji la Arusha Dr. Pima naye amefanya kazi nzuri katika kusimamia hilo. Kwa hiyo kwa pamoja mimi ninasema kwamba Arusha jiji kazi inaendelea, kwa sababu wao sasa wameamini kwamba Arusha bila uchafu inawezekana. Nichukue nafasi hii pia kwa mara nyingine tena kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kuzindua chanjo ya Uviko 19. Chanjo hii kama ambavyo tunajua sote iliitenga kabla ya chanjo Tanzania ni kama ilikuwa imetengwa kama kisiwa na mataifa ya nje, ni kama ilitususia kidogo, lakini baada ya chanjo tu kuzinduliwa tumeona wote kwa umoja wetu kwamba watalii sasa wanakuja Tanzania, na watalii wakija Tanzania maana yake watalii wamekuja Arusha, na wakija Arusha maana yake uchumi wa Arusha sasa unapata mzunguko mpya. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana rais wetu, na kwa namna kipekee pia nimshukuru rais kwa zoezi analolifanya la kuzindua huu mchakato wa Royal Tour. Rais anaitangaza Tanzania kimataifa. Hii ni neema kubwa sana kwa jiji la Arusha. Kwa hiyo mimi namshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Siwachukulii muda sana, dakika mbili tu. Mimi huwa si mwongeaji sana. Naam, sasa si mko tayari? Tuko tayari. Mko tayari. Kwenye performance, kwenye utendaji kazi wa jiji la Arusha kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2020 na 21, yapo mambo makubwa ambayo halmashauri yetu ya jiji la Arusha imefanya kama alivyoelezea mstahiki meya na mwenyekiti wa baraza letu la madiwani la jiji la Arusha kwamba kuna kazi kubwa sana ambazo zimefanyika nyingi. Mojawapo ya maeneo ambayo tumefanya kazi vizuri ni kwenye mkopo, mikopo yetu ya 10% kwa vijana, kwa kina mama na watu wenye ulemavu. Kwa ujumla jiji la Arusha limetoa kwa kuanzia mwezi wa 7 mwaka 2020 hadi mwezi wa 6 mwaka 2021 tumetoa jumla ya mikopo kwa vikundi vya kina mama jumla 88 vyenye thamani ya bilioni 1.19 kwa wanawake peke yake. Kwa wanawake wamechukua jumla bilioni 1.9, lakini vijana vipo vikundi 51 ambavyo vimechukua jumla ya milioni 895.7. Lakini pia upande wa walemavu kuna vikundi 9 ambavyo vimechukua milioni 82.8, na jumla ya fedha zote kwa mwaka wa fedha 2020 hadi 2021 tumetoa jumla ya bilioni 2 milioni 175 417 na 50. Zote hizo zimekwenda kwenye vikundi, ambayo ni hatua kubwa. Tunawapongeza wananchi kwa sababu ni fedha ambazo wamezichangia na nyingine zimerejeshwa kama marejesho. Lakini kuna jambo jingine kubwa ambalo pia tumelifanya, kwa maana kwamba kwa mwaka huo tumefanikiwa kufikia kata 19 na mitaa 80 kwenye urasimishaji wa ardhi. Mitaa 19, mitaa 80 na kata 19, ambapo sasa jumla ya makazi au viwanja vilivyofikiwa ni 64,732, ambavyo ukiviangalia hivyo kwa mwaka mmoja ni vingi sana. Lakini pia tumeidhinisha viwanja jumla au plot za watu 25,906, 25,906. Lakini kati ya hizo 25,000, kati ya 25,000 jumla ya ankara 23,672 zimepelekwa ili watu waweze kuandaliwa hati. Kwa wananchi wa jiji la Arusha wanaanza kupata sasa hati kutokana na urasimishaji huo. Lakini jumla ya hati 334 zimetolewa mpaka sasa hivi kwa kipindi hiki, ambapo tunazidi kuwasisitiza wananchi wa jiji la Arusha kwanza kuzingatia ujenzi kwa kutumia ramani zetu za mipango miji, kwamba tuliposema kuwe na garage, kuwe na garage, tuliposema kuwe na makazi ni makazi, biashara na vitu vingine vifuate utaratibu huo. Lakini watumie fursa ambayo ipo sasa ya urasimishaji huo ili kuhakikisha kwamba maeneo yao yote yanapimwa na gharama ni nafuu na utaratibu mzuri umewekwa na serikali kuhakikisha kwamba kazi yote hiyo inafanyika bila mkwamo wowote. Kwa tunawashukuru wananchi wa jiji la Arusha na tunazidi kuwaomba kwamba sasa waendelee kushirikiana na serikali yao na jiji lao na madiwani wao ambao wamewachagua kufikia malengo ambayo tumeyaweka. Asanteni sana.